Nilipookoka sikuokoka kwa sababu yoyote. Of course nilipokuwa naokoka nilikuwa naumwa. Yaani afya yangu haikuwa nzuri, lakini sikuokoka ili nipone. Kwa sababu nilikuwa najua sitapona. Kwa nilikuwa naokoka kujiandaa nife niende mbinguni. Kwa hiyo lengo la kuokoka mimi nife niende mbinguni. Ndio ilikuwa lengo, sikuwa na lengo jingine lolote. Sikuokoka niwe tajiri, sikuokoka kwa lengo lolote lile, ila niende zangu mbinguni. Sijui kama wote tuna mawazo ya namna hiyo, kwa sababu hii ndio target, ndio lengo lililomleta Yesu Kristo duniani, kuokoa ili twende mbinguni. Hakuna jambo jingine lolote, kwa sababu hata nikikuombea ukapona, lazima utakufa. Lazaro. Kwa hiyo niliokoka ili niende mbinguni. Niliwahi kueleza hapa miaka kadhaa iliyopita, mimi nilikuwa na mpango fulani nioe kwa umri fulani, alafu niwe na watoto mwisho wa umri fulani, lakini nilichelewa kuoa kwa sababu niliwahi kujidhani labda nina ukimwi. Na hili nimekuwa nikilisema tena na tena kulingana na maisha yangu ya huko nyuma, na sikuenda kupima ili kuthibitisha kama ninao. Lakini nilikuwa na mashaka hayo kwa sababu kuna mtu ambaye miaka hiyo ya dhambi, kuna mtu ambaye niliwahi kuwa na mahusiano naye alafu akafa na ukimwi, na watu wakawa wananifuata wananiambia, bwana we yule jamaa yule kaondoka, yani yule ndo kwa heri. Kwa hiyo na wewe jiandae. Sasa wakati niko mwalimu Mkuranga, nimepewa neema ya kupuuza. Mimi kwa asili nimepewa neema ya kupuuza mambo. Yaani naweza, nina neema hiyo kweli. Yaani sio, nina neema hiyo sana ya kupuuza mambo. Sasa katika mazingira mimi sikuwa nimebeba chochote kichwani, lakini afya yangu ilizidi kudhoofika sana. Wakati nafundisha Mkuranga, nafundisha sasa kama mwaka mmoja hivi umepita, walimu sasa wenzangu wananiambia mwalimu, ndio wanaongea na mimi sasa, mwalimu, unajua wakati unakuja ulikuwa na mwili lakini sasa siku moja nakumbuka niliumwa sana, nilikuwa na fungus kwenye miguu. Sasa zile fungus ilikuwa ni miguu imevimba na fungus, afu wanatoa fungus inatoa maji. Kwa siwezi kusimama, hali yangu ni mbaya, nilikuwa naumwa kwa viwango vya kupitiliza. Sasa katika mazingira hayo nikawa siwezi kutembea. Siku moja nikarudi nyumbani. Nilikuwa likizo nakumbuka. Nilimlilia Mungu sana. Nikamwambia Mungu, mimi siogopi kufa. Yaani kesi sio kufa kwangu. Kwangu sio kufa kwa sababu na uhakika hata nikifa naenda mbinguni. Na uhakika huo. Lakini Mungu, nikifa na ukimwi, dunia itatukana. Itasema alikuwa muongo, anajifanya ameokoka lakini alikuwa mzinzi. Kwa sababu watu hawaelewi kwamba unaweza ukapata ukimwi kwa njia nyingine, ndio akili za watu zilivyo. Mungu, mimi sipingi kufa, niko tayari kufa. Lakini ninachokiomba, kama ninao, naomba uniponye. Kama unaniua, niue kwa ugonjwa mwingine, sio ukimwi. Wakati nimeomba masafa marefu, nikasikia sauti inaniambia kapime. Nikamaliza maombi hapo hapo, nikatoka nikaenda Temeke. Sasa msikilize, shetani akili zake zina matatizo. Nimeenda Temeke pale. Sasa yule nesi, kabla ya yote nikamwambia nesi, sikiliza. Mimi sitaki uniambie maneno mengi. Kama nao niambie unao, kama sina niambie sina, sitaki maneno mengi. Maana hayo na maneno mengi ya ajabu ajabu mimi siyapendi, kwamba ehe ukiwa nao utajisikiaje? Hayo maneno mimi sitaki. Kama nao niambie nao, kama sina niambie sina. Basi maneno mengine sitaki. Basi tukaenda sasa ananipa maelekezo sasa, ananiambia sasa nishasahau. Ananiambia sio damu zikiwa, maana ile damu ameweka kwenye kipimo fulani. Ananiambia sasa sikumbuki, sio ilikuwa ikiwa mbili sio ndo unao. Sasa mimi wakati ananiambia mimi nikaelewa kinyume. Unaelewa? Sio umenielewa?
Yaani unao, huna, huna, unao. Basi ameweka kipimo pale, kaendelea na shughuli zake, kurudi. Yaani mimi wakati naangalia naona basi hapa tayari nishathibitisha nao basi. Si umeelewa? Anarudi ananiambia hongera sana, hauna. Nikamwambia wewe si uniambia hivi ndo unao? Akamwambia hapana, hauna. Kwa hiyo nifanye tu hadithi iwe fupi, kuna mambo mengi hapo yalipita katikati. Lakini hilo ndo linifanya mimi nichelewe kuoa pia.